Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Bingwa GNA.
Ati uko na shida na maoji, eh?
Tuna shida na maOG sisi.
Wacha nikunywe maji. Alikuja wewe. Hiyo ndo muhimu.
Karibu tena katika kipindi kingine cha Romi Swahilisha. Unasemaje?
History ya kuongelea maOG, I feel kuna vile wako disrespected sana, na every time mtu anaongea about maOG ni kujaribu kutafuta relevance, wakijaribu kuget something out of it. Na basically I feel culture haiwezi grow as long as watu wanaendelea kufanya hivyo. Ni either unawa call out, but position yao kwa game haiko. Wanatumika tu either kukuvukisha the next stage. Even collabos hivyo ndo zinawaka. Like OG anaweza feature young artist kwa ngoma na bado wase wanauliza, wanasema, "Hey, I knew your artist anaweza funika OG." Unajua, like hiyo ni conversation iko out of context.
Interesting. Ama unaweza pata pia inaweza kuwa ni watu wamechoka na nini? Watu wamechoka na si kuita gatekeepers, but wacha tuseme hierarchy. Nasema hii ni the death of hierarchy.
Si hierarchy, hakuna mtu, si ati hao ma OG ni wase wana chest thump wanasema ati hao ndio the best nini.
Ndo nasema si ati ni hao attack pa possible, si ati ni supposed attack to the OG, but ni more of attack towards your mentality ya somebody.
Yeah. Mentality.
Tuseme lazima mtu aku initiate into the next level, ama una need permission to go into the next level,
Yeah. It's okay, si ka unataka kuipeleka the next level, just do it bila ku engage the so-called OGs.
because sometimes kwangu hivyo ndo inakaa.
Juu mi na feel haitoki from a genuine place.
Anyway, namaanisha penye imetoka unaweza pata, because ukiangalia many generally, ukiangalia sahii vile vitu ziko, ukienda to a lot of like motivational speakers, nini, successful people in social media and everywhere, kuna hii narrative big ya mazee, si lazima uende chuo, chuo ina kuhold back, si lazima ukuwe na 9 to 5 ukuwe entrepreneur.
Yeah.
As in kuna hiyo attitude ya ku try ku as in everywhere kuna hiyo attitude ya ku try ku kill the hierarchy, like the whole process ya kuwa initiated to the next level.
Yeah. Ta hip hop iko, yeah.
Watu wako against hiyo narrative, so ni kama watu wanatry kuchange narrative. So nimekuwa nikifeel ni kama really si ati ni watu wako against OGs, but wako against what OGs wana represent. Wana represent a higher level yenye lazima uapishwe ndo
Ina depend juu okay, hiyo story ya kujaribu kuondoa status quo, that's a whole different conversation. But mi na feel maybe tunaongelea unajua kuna wasee pia wamepost kwa game kama maOG,
wana pretend.
wana pretend wao ni maOG, nao ndio wako na hiyo mentality ya kuko ma gatekeeper, like lazima upitie sisi ndio kupata media tour and so on. But kuna wasee kama kina Kama uko fulani, like wasee wako na kitu sio nimekuwa nikicheki anafanya, ana make contribution to majoints za young artist na ana kill, like unaona zile efforts zenye wanaput kwa game bado ama contribution yao ni genuine. So si understand mbona mtu anakuja na motive yenye ni kama ameficha the really motive yenye ako nayo. Unapata at first ukicheki mtu akiwork nao maOG, Unafikiria ni just a joint for the growth of the culture, but then again, years down the line unakam kugundua huyu msee motive ni kaa alikuwa na motive akifanya hiyo collabo.
Kila mtu ana motive.
Yeah, kila mtu ako na motive, but
So una feel tu ni watu wanakuwa dishonest na motive zao.
si understand, hiyo ndio kitu si understand juu.
Unajua pia kuna issue ingine bigi sana hapa inahusu venye internet imekuja na hii whole thing ya kuonyesha behind the scenes. Na a lot of people wamerealize, a lot of people that walikuwa nafikiria ni extraordinary walikuwa just ordinary people with extraordinary marketing ama extra extraordinary PR.
Yeah, they are. They are. They are. They are.
So maybe ndo nasema again, is it really that watu wako against the OGs ama ni watu wako against some kind of what the whole idea ya OG ina represent?
Ni binadamu tu. There's that na kuna really mi naona maturity ya audience. Ikifika ni maturity ya sikio la msee anasikiza, really inakuja wakati tuna put art on one side na the person on the other side. Like hiyo naona ni maturity kwangu. Si, naona imekuwa ngumu sana kwetu kuseparate the artist from the art.
Amekuwa nini tuna
So personally na feel ni reason watu wanatumia maOG, wana work na maOG for wakiwa na motive, ni the fact that tunasema huu msee ni mlevi, huu msee hawezi saidika, huu msee. But then again unataka bado tuangalie art yake kama the classics, vitu zilikuinspire. Naona hiyo ni double speak kwangu tu, juu
Ni kweli.
kama ni art, wacha ikuwe ni art, unajua. Yeah, so hiyo ndio mentality yangu. Kama ni art, these people wali make great records, man, na most of us hata tungekuwa hapa kama hatuko inspired na wase, unajua. So let it remain what it is, man. Siwajui personally,
Na Romi amesema.
siwajui personally, but bado nikibump hizo records za kutoka kitambo, like una feel asi walifanya too much of a good thing na inafaa kupatiwa place yake.
Sawa sawa.
So hiyo ndio argument yangu na maOG, si ati natetea maOG or anything.